Kwa hiyo kikubwa ni kumuunga mkono tu katika kile. Twendeni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo hii kuna wachezaji baadhi tulikuwa tunawasikia tu kwenye mataifa yao, hatuwaoni, lakini leo tumeletewa live katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni jambo jema, kiingilio kama nilivyosema hapo awali reasonable, ambayo kila Mtanzania ana uwezo wa kufanyaje, wa kulipa. Leo kwa tetesi nilivyosikia kiingilio kinaanza 1000. Hayuko Mtanzania ambaye atashindwa kumiliki 1000 kwenda kuangalia. Na ule uwanja unajaa watu 60,000 tu. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, twendeni mapema, tuwahi tarehe 2 katika mashindano ya ufunguzi. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza, namna ambavyo mwalimu Hemed Morocco alivyoandaa timu, tutakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Burkina Faso.
Opening match tunaenda kucheza na Burkina Faso. Kwa mwendo huu wa Taifa Stars na Burkina Faso tunaiona wapi? Na hivi tukiangalia sasa hivi umeweza kufanya vizuri zaidi katika upande huu wa mchezo.
Mimi naamini tunakwenda kutengeneza historia nzuri ya timu ya taifa Tanzania. Na inshallah Watanzania bebeni maneno yangu, tunakwenda kuwa mabingwa wa CHAN. Moja ya sababu ya msingi, ukiachia kikosi bora, lakini kikosi chetu kina uzoefu ambacho ndio hao wachezaji tunawategemea kucheza mashindano ya AFCON wanakwenda kutupambania, ukiondoa tu wale maplayer ambao wanacheza katika mechi za kimataifa, lakini wachezaji wengi ambao wanatumika kwenye ligi yetu ya ndani, na imani kwamba tuna timu nzuri. Kikubwa tukienda kutoa support sisi mashabiki wa 12, wachezaji wa 12, mimi naamini tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Fursa nyingi zitakuja kwenye nchi yetu, hususan katika mambo ya utalii na mengineyo, maana nchi yetu pia ipo katika miongoni mwa nchi ambazo zina fursa kubwa. Kwa wageni na watu ambao watakaokuja katika michuano hii, tutakuwa wameleta morali gani kwa nchi yetu?
Mimi nafikiri kwamba kutakuwa na kitu kikubwa kimeongezeka. Nimesema mashindano haya pia ni fursa. Watanzania tukijua kuyatumia vizuri tutaongeza kipato japokuwa kwa muda mchache. Nimesema hapo awali mimi nilikuwa shuhuda wa mashindano ya AFCON 2023 yalifanyika Ivory Coast, nilishuhudia wa Ivory Coast ile fursa waliitumia vizuri. Kuna vyakula unafika Ivory Coast unauliza hiki kinaliwa, wanakuambia hiki kinaliwa, wanakuelekeza. Unatoa hela unanunua, unaona utamu wake. Lakini leo tusibaki katika vitu ambavyo vitakuwa haviendeshi kuonesha asili ya Tanzania. Tutengeneze vitu ambavyo tutaonyesha asili ya nini? Ya Tanzania, ambavyo wageni watakavyokuja watafurahi na vitu vyetu, wataenjoy, watanunua, tutaongeza kipato. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, tukitumia fursa hii vizuri tutakwenda kuongeza kipato. Mama ntilia wataongeza vipato, madereva bodaboda wataongeza kipato, madereva bajaji wataongeza kipato, madereva daladala wataongeza vipato, wenye hoteli wataongeza vipato. Lakini pia sisi Watanzania niseme, Mungu ametujalia vivutio vingi vya utalii. Naamini katika nchi za Afrika ukiachia tuna mlima mkubwa Kilimanjaro kuliko nchi nyingine yoyote, lakini pia pale Zanzibar tuna utalii wa wale wanaitwa Makobe ambao wako zaidi ya miaka 280. Kwa hiyo tukitumia fursa vizuri kueneza utalii wetu, bado niko pale pale, tuna uwezo wa kuongeza nini? Kipato. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, mashindano yetu tutumie kama fursa ya kuongeza kipato.
KISUGU, mchezo kwao hutunzwa na hatimaye sisi tuko miongoni mwa wale ambao tutakaopelekesha kuendesha hii michuano ya AFCON. Ujio wa hii mchuano katika upande huu wa bara letu la Afrika au upande huu wa Taifa Stars, tumepata kipaumbele gani ama tutakuwa tunajivunia kitu gani hasa? Na ukiachana na mapato na mengineyo hususan katika wachezaji wetu, na pia inawezekana ikawa ni fursa kwa vijana pia kuweza kuonekana katika mataifa ya mbele.
Kwanza niseme mashindano yamefungua milango sana. Miaka ya nyuma tunasikia mashindano hayo wanaandaa wenzetu. Mimi nafikiri tunakwenda kutengeneza ukurasa mpya wa football katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii tumepata fursa ya kuandaa mashindano ya CHAN. Miaka miwili ijayo tunakwenda kuandaa mashindano nini? Ya AFCON. Maana yake mashindano haya tunakwenda kufungua milango. Kwa hiyo kikubwa ili kuendeleza na mwendelezo huu ni kutoa sapoti kubwa wa Tanzania kwenda katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wenye mashindano haya watakuwepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo tuko Kenya pamoja na Uganda kuandaa haya mashindano, lakini meni ni sisi wa Tanzania. Twendeni tukaonyeshe ukubwa wetu, twendeni tukawashawishi shirikisho ili miaka ijayo tukienda kuambia sasa mashindano haya tuna uwezo wa kuhost sisi wenyewe bila kushirikiana na mtu, iwe wepesi shirikisho kutukubalia.
Safara wa
KISUGU, umetoa wito kwa Watanzania. Tunafahamu ya kwamba kila anapocheza timu ya taifa wamekuwa wako nyuma, wanajitokeza kwenye vilabu tu hivi vya Simba na Yanga. Trip hii unaona wito huu unaweza kaenda kuleta mabadiliko chanya, kwa maana kwamba mwitikio wa Tanzania juu ya kiingilio ambacho kimeweza kutangazwa ambacho kila Mtanzania anaweza kukimudu na kuweza kufika uwanjani.
Kwanza niseme Waswahili wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Ni msemo ambao sisi tumeukuta hatuwezi kuupinga. Hiki ambacho nilichokutana nacho Mbagala tayari kinaonyesha dalili nzuri ya Watanzania kuunga mkono haya mashindano. Leo hii tuko Mbagala hapa maeneo zake mwa Mbagala rangi tatu. Umeona namna ambavyo wana Mbagala, wana zake wa Tanzania walivyoitikia uwito wa kuja kusupport katika uzinduzi kuelekea hayo mashindano. Kwa hiyo lazima niseme Dalili zinazoonyesha Watanzania wako tayari, na niwaambie waandishi wa habari wasio na wasiwasi, Watanzania wako tayari. Tumewapokea mashindano kwa mikono miwili, yametufurahisha na tutaendelea kusupport na tutakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa kutoa support kwa timu yetu. Niwaambie vijana wa Tanzania, hususan wachezaji wetu, wao wamebeba dhamana kubwa, wamebeba dhamana ya Watanzania zaidi ya milioni 60. Tutakwenda pale kujaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, dhamira na nia tupate matokeo mazuri. Mimi najua kwa namna ambavyo uwezo wa wachezaji wetu waliokuwa nao watakwenda kupambana, tutapata matokeo mazuri.
Shukrani sana.
Asante sana, niwashukuru sana.